Na family yake, one of our pastor thĩinĩ wa umbrella ya Ambassadors for Christ Fellowship Churches. Ũmũthĩ we have our Archbishop with us, Archbishop Dr. Wilfred Masenge. He is my boss and so he is around. Na koguo we will be able to run the program as per the way he has instructed me, na nĩgetha tũtigĩre tuona nĩ twakinyanĩra maũndũ me mothe. I would like also to appreciate all the ministers who are here, starting with Archbishop JJ. We appreciate so much for your coming in. And I believe that we are going to be together, even to the other side, together with the bishop and the rest of the other clergy. Munjĩtĩkĩrie ndigũtinda ngĩmagweta marĩtwa inyuothe, na nĩgetha tũigue a short word ĩrĩa tũkũheo, nĩgetha tũheo. We are going to get a short word from the Archbishop, and then from there we'll be able now to pray, and then the viewing of the body as we get into our cars, na tuhote kũingĩra ngari-inĩ citũ. Githĩ gũtiega? Na nĩgetha tũtigaikare. Otherwise, allow me today, right now, I call upon our Archbishop so that he can come and there is something you want to say, and then from there we will be able to proceed on as with the prayer. You'll also conduct the prayer, and then from that we'll be able now to go to the next level as we be guided by the master of ceremony. Welcome.
Family ya Kiguru, marehemu Githuku na familia yake pamoja na wote wamekuja hapa na kusindikiza mpendwa. Kwa niaba ya mke wangu ambaye namfahamu, mama ambaye ni mama mjane, kwa niaba ya kanisa la Ambassadors for Christ Fellowship na kwa niaba ya wale ambao kutoka Nyanza, nimeleta faraja zangu za Mwenyezi Mungu kupitia neno hili. Kitabu cha Isaya kinazungumza hivi kwa Isaya 65 mstari wa 6. On this mountain I will make a feast for all people. Kwa huu mlima nitatengeneza sherehe kwa watu wote. Wakati mwingine tunakutana na milima na hakuna mlima kama mlima wakati mwenzako anaondoka. Lakini Mungu amenena haya maneno, kwa huyu mlima tatengeneza sherehe kwa watu wangu. Kupitia haya yametendeka, kwa sababu mzee amejulikana Kenya nzima kwa sababu ya mapato yake, watoto wake wametuleta hapa, mama ametuleta hapa, mke wake. Ni Kenya nzima tumekuja kuangalia na kushukuru Mungu. Na pale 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 kitabu cha Yeremia 31:17 kinasema hivi, your end as a great hope. Kuna tumaini kupitia mwenzetu ameenda kwa Bwana. Kwa hivyo wapendwa, familia na wale ambao mmekuja hapa, huyo amelala na boma lake litang'aa katika jina la Kristo. Watoto wake hawatakosa kufika mahala Mungu alitaka wafike. Tumekuja hapa kusudia na kushukuru Mungu aliye hai. Tuombe. Baba wetu.